Bwana, tuko na taarifa kutoka katika taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoani Geita, ambapo TAKUKURU kwa kipindi cha Oktoba hadi Disemba mwaka 2019 kwa kushirikiana na vyombo vingine vya usalama mkoani Geita imeweza kuingizia serikali fedha jumla shilingi 654 milioni, ikiwa ni faini kwa raia wa Kichina wapatao 97 waliokutwa wakifanya kazi nchini bila vibali katika mgodi wa dhahabu wa Nyamahuna uliopo wilaya ya Geita. Akitoa taarifa hiyo mbele ya waandishi wa habari ofisini kwake, kaimu mkuu wa TAKUKURU mkoani Geita Azza Mtaita amesema mikakati ya TAKUKURU mkoani Geita ni kuendelea kutatua kero za wananchi zinazohusiana na vitendo vya rushwa.
TAKUKURU kwa kipindi cha Oktoba hadi Disemba 2019 mkoa wa Geita kwa kushirikiana na vyombo vingine vya usalama pamoja na taasisi nyingine imeweza kuingizia serikali fedha jumla ya shilingi milioni 654 ikiwa ni faini kwa raia wa Kichina wapatao 97 waliokutwa wakifanya kazi nchini bila vibali katika mgodi wa dhahabu wa Nyamhuna uliopo wilaya ya Geita. Zilipokelewa jumla ya taarifa 72 za malalamiko dhidi ya rushwa na makosa mengine. Taarifa zilizopokelewa mchangano wake ni kama ifuatavyo: Ardhi kuna taarifa 10, serikali za mitaa taarifa 9, elimu taarifa 8, jeshi la akiba au maarufu kama jeshi la mgambo taarifa 5, vyama vya siasa taarifa 5, madini taarifa 5, afya taarifa 4, polisi taarifa 4, vyama vya msingi vya ushirika taarifa 3, mahakama taarifa 3, taasisi za kifedha taarifa 3, ujenzi taarifa 3, sekta binafsi taarifa 2, utawala taarifa 2, mifugo taarifa 1, kilimo taarifa 1, maji taarifa 1, nishati na umeme taarifa 1 na maliasili taarifa 1. Mikakati ya TAKUKURU mkoa wa Geita ni kuendelea kutatua kero za wananchi zinazohusiana na vitendo vya rushwa, kutoa elimu ya rushwa kwa wananchi ili waelewe haki na wajibu wao katika kupata huduma, kuendelea kuwaelimisha watumishi wa sekta za umma na binafsi kuwa waadilifu katika utekelezaji wa majukumu yao.
Wakati mwingine walikuwa wanachelewa sana kupeleka kesi mahakamani. Wanaibua kesi nyingi, lakini kuzipeleka mahakamani zinachukua muda mrefu. Lakini hata zikipelekwa mahakamani haziishi haraka. Sasa leo ni kinyume, wanapelekwa mahakamani na hukumu zinapatikana mapema kutokana na utendaji wao.
Kiukweli rushwa imepungua sana, tofauti na zamani. Kwa mfano kama sisi kazi zetu hizi tulikuwa tukikamatwa kidogo na acha chochote, maisha yanaendelea, lakini kwa sasa hivi ni ngumu sana, ni ngumu mpaka ufuate sheria, yani utii sheria bila shuruti, ndio hivyo yani.
Hebu tujaribu kuwa na ushirikiano tuweze kuwasaidia hao wenzetu wa TAKUKURU kukomesha vitendo hivi.
Wao kama kitengo cha taaluma inayohusiana na taasisi husika wajitahidi kutoa elimu. Manake kumvamia mtu bila kumwelimisha inawezekana akakosa kukupa ushirikiano kwa kukosa elimu. Sasa ni vizuri, kwa sababu ni kitengo ambacho kinashughulikia kero za wananchi, wakikitolea taaluma, kwa maana elimu kwa wananchi, watafanikisha vizuri, kwa sababu mtu kwanza atajua faida ya yeye kushirikiana na taasisi husika.